Nimeanza mipango ya kutekeleza msukumo huu wa nafsi yangu mara moja, na nitausimamia muda wowote kutoka sasa. Nilikuwa CUF kwa sababu nilikuwa nahitaji kushiriki kutatua shida na matatizo ya Watanzania. Kila mtu ana ajenda yake katika siasa. Ajenda kubwa ambazo zinaingiza katika siasa na umaskini bado ni tatizo. Ulingo wa kutimiza azma hiyo ni finyu. Nimeamua sasa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na kama nilivyoeleza, uamuzi huo nitautekeleza mara moja baada ya kuwasiliana na kukubaliwa na viongozi wa chama hicho. Ombi ambalo nalitoa hapa binafsi, sijamhusisha mtu yoyote, sijazungumza na kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Pombe Magufuli, katibu mkuu wake Dr. Bashir Wali, makamu mwenyekiti wake, pamoja na viongozi wote, kwamba nimedhamiria kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kama jukwaa sahihi ambalo nimeona nitaweza kushiriki kwa vitendo kutatua changamoto za Watanzania, kwa sababu nimeona nikiendelea kutizama huku wengine wanatenda, nitakuwa sijitendei haki mimi wala kulitendea haki taifa langu wala kipaji changu, na nitakuwa sijamsaidia wala kwa rais ambaye amepatikana. Kuanzia hivi sasa kuwa mmoja wa mabalozi wakubwa, na narudia, nimeamua kuanzia hivi sasa, unajua ni maamuzi, mabalozi wakubwa wa taifa langu, wa rais wa taifa hili, na kazi hiyo nitaifanya ndani na nje ya nchi. Lisha kwamba huu ni wakati mwafaka wa kutafuta jukwaa la uhakika zaidi la kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo nimejiridhisha jiunge na Chama cha Mapinduzi CCM. Tumia fursa hii mahali hapa leo Jumamosi ya tarehe 11 Agosti 2018, nilimjulisha katibu mkuu wa The United Front, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kwamba ninayo nia ya kujivua au kung'atuka wanachama wangu, na siku mbili zilizopita nilimwandikia barua rasmi kumjulisha juu ya uamuzi wangu ambao leo sasa nautangaza mbele ya Watanzania.